Hello, mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa Utaipenda TV? Langu jina naitwa Official Crazy Mloma wa Basoka. E bana. Na leo kwenye mitaa yangu ya Kansas City, Missouri, nimekutana na msanii wenu hapa kutokea pale Canada, na nadhani sio mara yake ya kwanza kuonekana kwenye kamera, na ningependa kwa wale wasiomfahamu atakwenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Hadi kwa sasa hivi yuko hapa Kansas kutokea Canada tu Marekani, anakuja kufanya nini? Na tunataka tupige naye story mbili tatu hapa. Bro, vipi kwanza?
Asante pamoja sana.
Kwanza niseme karibu USA.
Asante sana, asante sana.
Au mimi ningependa kwa wale wasiokufahamu ujitambulishe kwa majina, labda unaitwa nani?
Yeah, naitwa Derrick Clever. Yeah, maarufu Derrick. Ni mgeni hapa Kansas City, Missouri. Yeah, natokea Canada.
Umejifeel vipi leo kukutana na watangazaji wa Utaipenda TV?
Nimefurahi sana afu Juma nimekumisi sana. Pamoja sana, yani nimefurahi sana of course, yeah. Sana tu.
Na labda nizungumzie kidogo kuhusu safari yako ilikuwa vipi kutoka Canada hadi hapa Marekani, labda ni changamoto ipi ambayo uliipitia njiani?
Hapakuwa na changamoto sana, sema tu nilifanya delay kama masaa 4 hivi wapi pale sijui Pennsylvania sehemu fulani hivi.
Pennsylvania.
Ya nimechukua kama masaa 4, matatu sijui 4. Kwa hiyo nahisi kwamba ndo changamoto pekee niliyokutana nayo, lakini mambo mengine yote yalikuwa safi kwa upande wangu. Yeah.
Na vipi kule Canada, vipi umewachaje kule familia nini?
Canada tupo tunapambana na baridi huku na enjoy kidogo, sio sijavaa mikoti.
Kwa hiyo huku hamna baridi kama Canada huku.
Baridi ipo lakini hauwezi kulinganisha na Canada. By the way, hata na nyinyi mnalijua.
Yeah.
Yeah.
Na labda hii ni mara yako ya ngapi kufika Marekani?
Nadhani kufika kabisa, yani kutua kabisa na miguu, hii ndo mara ya kwanza.
Yeah.
Lakini nimekuwa nikifanya safari nyingi za nje ya nchi, nilikuwa nikipita tu kwenye airport, siwezi kufika huku. I think ni mara ya kwanza, ndio. Yeah, mara ya kwanza.
Na ni kitu gani ambacho umeona ni cha tofauti na Canada hapo?
Kuna vitu vingi ya hii ni Marekani Sheikh. Ni vitu vingi vya tofauti, vingi sana. Yani si nikisema naweza kuvisimulia vingine siwezi kuvimaliza.
Umeshapata nafasi ya kuzunguka baadhi ya mitaa mitaa nini?
Yeah, nimezunguka baadhi ya mitaa and nimeona, naona kwa sababu mimi si mgeni Canada, so naijua Canada vizuri na naona huo tofauti kwa sababu naifahamu vizuri Canada. Naona kweli kuna tofauti ya.
Na hapa Missouri ni kitu gani ambacho hujapenda? Hapa Kansas City Missouri una muda gani kwanza toka ufike?
Hapa Kansas I think ni wiki sasa. Yeah, wiki au na siku hivi kadhaa. Kwa sababu leo ni siku ya pili ya. So ni wiki kama na siku mbili.
Na hapa kuna msanii ambaye anafahamika sana na trend anaitwa Gaspar. Labda ushapata muda wa kukutana naye na kupanga naye michongo ya kazi nini?
Sina mazoea naye japokuwa kwanza nimestuka kusikia kwamba yuko hapa. Nilikuwa sijui kwa sababu mimi Marekani nimekuwa mgeni na mambo mengi siyajui. Kwa hiyo nilistuka kusikia tu kwamba yuko hapa na leo nimekwambia ndo na wiki na siku mbili. So sijajua kwa sababu mimi siwezi kutafuta mtu maana mimi sijui popote hapa. Inabidi watu ndo wanitafute hapa.
Unajua wewe ni msanii na kuna umbali kati ya Marekani na Canada, lakini ukipata nafasi ya kuingia Marekani na pia umepata nafasi ya kufika hadi Kansas, yani mji wenyewe wa Gaspar anaishi hapa. Labda kwa kumtafuta nini, umcheki mdogo wangu tufanye kazi, vitu kama na hivyo, hujafikiria hicho kitu?
Na ndio maana nimekuambia tu kwamba mimi sina mazoea naye. Nina wasanii wengi hapa Marekani ambao nina mazoea nao. Wengi tu ambao tuna pia namba za simu, tunaongea, tunawasiliana. Ye sina mazoea naye. Ijapokuwa ikitokea tukikutana basi inshallah tegemee chochote ya. So unajua sisi tunaimba.
Ya, najua wewe ni mmoja wapo ambao unafuatilia muziki wa Canada na pia na hapa Marekani unafuatilia pia. Ushawahi kutokea siku moja ukaona muziki wa Gaspar anafanya, una scroll nini Instagram ukaona au huwa unafuatilia muziki yake?
Hapana, mimi simfuatilii sana. Yeah, mimi simfuatilii sana Gaspar, lakini hilo jina Gaspar nalifahamu. Yeah.
Unalijua, lakini hujawahi kulisikia au ushawahi kulisikia lakini hujui mtu mwenyewe yukoje nini?
Sijawahi kutana naye kusema ukweli.
Hata kusikia Gaspar Gaspar nini au nyimbo yake yoyote hujawahi kusikia,
Kuna baadhi ya ngoma nasikia
lakini hujui anaimba ni nani.
kwa sababu sijawahi kumuona. Yeah.
Kifupi hujawahi kumuona lakini jina unalisikia.
Sijawahi kumuona. Yeah, sijawahi kumuona. Yeah. Sijawahi kumuona.
Yaani kifupi ngoma za Gaspar Canada hazifiki kule.
Kuna baadhi zinafika, si tunaona kwenye ma TikTok.
Yeah.
Sio kwenye TV, kwenye ma TikTok tunaziona. Si TikTok iko popote Sheikh.
Yeah. Da, hii ni changamoto mzee wangu.
Yeah.
Bwana, mimi nataka nizungumzie kwanza kuhusu game ya hapa Marekani. Game unaionaje na ni kina nani na nani ambao unaona wanafanya vizuri na unatarajia kwa wale ambao una mazoea nao maybe unaweza ukafanya nao kazi?
Game ya hapa ni nzuri na kuna wengi wanafanya vizuri. Na appreciate, lakini wenye jitihada ni wadogo sana. Yaani wenye vipaji ni wengi kuliko wenye jitihada. Yaani wenye kujituma. Hiyo ni kitu ambayo hata na mimi kinaniasiri.
Yeah.
Yaani unajua ukiwa na kipawa bila juhudi, bila kujituma ni sawasawa na bure kabisa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo wenye vipawa wako wengi sana hapa. Wengine hawajijui. Ni wengi, ni wengi. Yaani kuanza kwenye nyinyi nani watu wa matangazo, waimbaji, sijui waigizaji, sijui nini, ni wengi, lakini juhudi tu ndio inaangusha wengi tena. Na hiyo ndio inaniumiza sana.
Na labda ni msanii yupi na yupi ambao unamkubali?
Mimi namkubali Bin Justin. Sio tu mwanangu, mimi namkubali Bin Justin kwa sababu napenda juhudi. Mimi naamini sana kwenye juhudi. Si kwamba siheshimu vipaji vya mdogo wengine wanafanya vibaya, lakini mimi namkubali juhudi zake. Yaani mimi napenda juhudi. Zile juhudi tungekuwa nazo kama wasanii 10, hii industry ingekuwa imeshapiga hatua kubwa sana. Tena sana. Napenda sana mtu anayejituma, mtu anayependa ekaeka. Hii industry haihitaji tu kutulia. Ni ngumu bro, ukikaa hivi tu kimya. Ni ngumu hii industry. Hatuwezi tukafika popote.
Na vipi, kuna msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Nanare, vipi Nanare unamjua huyu?
Yeah, Nanare zamani nilikuwa nafikiri ni comedy.
Yeah.
Yeah, sikuwa najua kama Nanare ni msanii. Nilikuwa nahisi tu ni comedian fulani, lakini baadaye nikaja kusikia kwamba anaimba. So na appreciate kazi anafanya.
Na vipi Nanare kwenye top 5 yako, Nanare unamweka au vipi?
Siwezi kumweka, na ndio maana nimekwambia kwamba mwanzoni nilihisi ni comedian.
Na
Mara ya kwanza mimi naanza kumfuatilia nilikuwa naamini kwamba ni comedian. Lakini baadaye akawa anaimba, nikaona industry imeongeza mtu mwingine.
yeah.
Kwangu ni furaha kubwa. Yeah.
Na labda una kitu gani cha kumshauri Nanare au ni neno lipi ambalo unaweza ukamwambia inabidi afanye nini ili mradi afikie kwenye top 5 yako ambayo unaweza ukawa,
Yeah, kila kitu lazima kiwe na mipaka yake. Sikatai kujituma kwake, juhudi zake, lakini kila kitu anatakiwa kiwe na mipaka yake. Kikizidi tena ni vibaya. Unajua chumvi kwenye mboga ikizidi inakuwa vibaya, japokuwa tunahitaji chumvi ili tule chakula kilicho bora.
labda ni kitu gani ambacho unahisi kwake yeye huwa anazidisha sana hadi anaharibu?
Matukio yakizidi sana sometimes inakera baadhi ya watu. Si kila mtu ambaye anaweza akapenda matukio. Kuna wengine yakizidi yanakera, lakini na appreciate anachokifanya.
Kuna mtu niliwahi kukaa naye akaniambia kuwa wasanii wa Canada huwa ni wasanii wa kutoa audio tu, huwa hawatoi video. Labda issue imekaaje wewe kama mmoja wapo?
Mi mwenyewe ni muhanga mkubwa. Mi ni muhanga mkubwa wa hilo. Na ndio maana nimekuambia kwamba huku mna chance kubwa sana. Mna madirector wengi. Kuna watu wengi wenye vipaji. Nyinyi ma TV presenter, wanani, yani huku kuna kila kitu kipo huku. Na ndio maana huku kukianguka mimi nahuzunika sana. Na ndio maana nawapiga sana nani vijembe sana ili nataka kuwepo ile kuamka amka. Industry imelala by the way, si kama miaka miwili hapo nyuma tulivyokuwa tunaishi. So najua mimi ni mwanga mkubwa sana wa kutoa audio kuliko video, lakini mimi najua mwenyewe shida ni nini. Ningekuwa hapo
Na si ndio hivyo mashabiki zako wala video uongee kwa mashabiki zako, labda shida nini hadi kwa upande wako unakuwa unatoa toa audio tu, video zinakuwa ni changamoto maybe.
shida kubwa cha kwanza ni watu na muda wao. Kwa sababu kuna baadhi ya ngoma ambazo unakuta zinahitaji watu wengi kwenye video yake. Kuwapata watu Canada inakuwa ni issue tofauti na hapa. Hapo watu ni wengi, nikienda hapo sijui wapi hapo nitakuta watu wako wengi hapo, afu nitafanya chochote ninachokitaka. Lakini kupata watu kama 10 hadi 20 wao wamejazana kwenye ngoma yangu inakuwa kidogo ni changamoto. Hiyo ndio kero nyingine ambayo tunaipitia wasanii wa Canada.
Na vipi upande kwanza wa mashabiki kule huwa inakuwa vipi? Kwa sababu watu wengi wa kule huwa wanasema Canada kuwa hamna wasanii, sisi wote tuhamie wapi? USA.
Canada kuna wasanii, Canada kuna wasanii, lakini ndio hiyo nimekuambia, shida ni kujituma. Yaani unaweza ukawa na kipaji lakini ukawa hujitumi, sasa na bure tu. Yeah. Wasanii wapo Canada. Yeah.
Bwana, na kuna swali lingine nataka kuuliza, nikurudishe nyuma kidogo. Una muda gani hadi ulipoanza mziki na sasa, yani ushakuwa ni muda gani kiufupi
2018, sijui 18, 19, 18.
ndio ulianza mziki?
Yeah.
Kutoka 2018 hadi 2026 ni hatua gani ambayo umeshaipiga au ni mafanikio ipi ambayo umeshapata kwenye muziki wako?
Kwanza mwanzoni nilivyoanza nilikuwa sielewi nafanya nini. Mimi niseme ukweli. Lakini baadaye ndo nikaanza kuja kujitambua nini, yeah, hivyo. Zamani nilikuwa naimba imba kama kikwaya kwaya hivi. Kwa hiyo nilikuwa sijajua kwamba okay, kwa sababu asili yangu mimi ni Mkristo.
Yeah.
Kwa hiyo asili yangu kuna kaukwaya kwaya fulani. Kwa hiyo ilikuwa inanisumbua mpaka kutoka kwenye mfumo hadi kuja kwenye mfumo ambao ukikaa na kunisikiliza ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho sasa hivi najua nafanya nini na nini watu wanataka.
Bana, siku chache nyuma tena niliona unamponda msanii mwenzako kutokea pale Canada ambaye anafahamika kwa jina la Alaska.
Yeah.
Hivi wewe na Alaska kuna utofauti gani au kuna kitu gani kinaendelea kati yenu?
Alaska waga anajiita namba moja, lakini huko hawamjui. Mimi nimeulizia watu wote hapa ambao nakutana nao, mnamjua Alaska, hawamjui Alaska. So mashabiki zangu nadhani ni muda sasa wa kuamini mimi na Alaska ni nani namba moja. Mimi sipendi kujizungumzia. Huko hawamfahamu Alaska jamani. Huko wanamfahamu Derike aliimba Ochi na Emoda basi. Yeah.
Ndio anafahamika huko.
Hawamjui kwani unajua wimbo gani wa Alaska?
Mimi najua kuna wimbo wake mmoja hivi la kukumbuka kumbuka.
Wimbo gani unaukumbuka kumbuka utaje? Mimi nimesema Ochi.
Sijui Power of God hivi something like that, you know.
Ana ngoma. Na mimi ndo nao promote huo. Yaani ningemwachia asingefika popote hapo.
Kwa kuna kitu gani cha kumshauri Alaska sasa?
Alaska aache kuimba kwa kizamani. Nadhani mimi ndo nilimtoa alipokuwa zamani, nimemshape sana Alaska. So inafika sasa wakati ile style achane nayo na update. Yeah, update version. Hata kwenye simu tuna update version. So anatakiwa update, yeah.
Siku chache nyuma Alaska nimeona amepost EP yake nini, na labda umefanikiwa kusikia nyimbo zake zote.
Alinificha kunisikilizisha EP za nani ngoma zake kabla ya kutoa EP.
Yeah.
Yaani ngoma zote zile sikupata kusikia ngoma hata moja. Alikuwa ananificha. So kwa sababu mimi ni mtu ambaye unaweza ukaniletea mawazo yako na nikayapinga, kwa sababu si kila mtu anayekupinga na kuchukia shekhe. Kwa hiyo wakati mwingine nakupinga ili tupate kitu kizuri. Ila alinificha, so nikaona kama alinificha sina budi ya kwenda kusikiliza ngoma zake. Na ukizingatia yule pale ni mdogo wangu kwenye hii issue. Japokuwa nasikia yeye alianza muziki kabla yangu, yeah, lakini ni mdogo wangu cause namzidi kuandika of course, yeah.
Kwenye nyimbo zake zote hujapenda nyimbo hata moja pa?
Yaani hawezi kuwa na ngoma nzuri ambapo haijapita mikononi mwangu. Alivyonani vile anajua kwamba kuna shida sehemu. Yeah, na analijua hiyo.
Labda mna bifu yoyote hadi kasababisha yeye kutokusikilizisha nyimbo zake?
Yaani bifu imeanzia kwa nini atangazwe mwanamuziki bora wa mwaka Canada, aliyakuwa sijui alichokifanya.
Yeah.
Yaani mimi sijui. By the way, mimi mwaka jana ngoma iliyokuwa inatamba ni Dada Ameolewa, ambayo yani ilibust Quebec mzima.
Yeah.
Yeye alifanya ngoma gani ambayo yani hadi watoto wanapenda kuicheza ukiipiga? Ana ngoma gani Alaska? Tena ni video ya kwangu, sio audio. Ilikuwaje tu yani akapewa msanii bora wa mwaka Canada? Nadhani shida ilianzia hapo, na ndio maana nikasema acha mwaka huu tuongee kwa vitendo zaidi kuliko maneno yao.
Na labda tugusie hapo kwa msanii bora, ni kina nani ambao waligawa hizo tunzo za msanii bora wa mwaka?
Ni yeye na ndugu na kikundi chake fulani tu. Mimi hata sijui shehe.
Kwa hiyo wamegawa kifamilia familia nini?
Yaani mimi hata sijui kusema kweli. Mimi sijui yani ilikuwaje. Ni yeye na kikundi. Unajua sasa hivi ndugu mtangazaji, TV nyingi sasa hivi zinakuwa na wasanii wake. Kwa hiyo kama naye kuna ka TV amekavumba, anakashawishi, wanafanya hayo wanayofanya. Yeah.
Labda ilikuwa ni TV au ni kikundi kipi? Kwa sababu
Yaani mimi sielewi alifanya fanyaje. Mimi nahisi tu kuna kitu alikifanya. Nahisi hivyo. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sikuwa na muda, nilikuwa niko busy na jiandaa na mambo yangu ya kuja huku ya. Sikuwa na muda.
na vipi kule watu wote uliona wamekubaliana na ile tunzo?
Hakuna aliyekubaliana, hakuna aliyekubaliana. Yaani huwezi ukatoa tuzo umwache Derick. Hiyo haiwezekani. Watu wote huku Marekani wanajua nani Derick. Yeah. Zamani alikuwa Orza, sasa hivi ni Derick. Yeah. Ndio hivyo.
Bwana, mimi ningependa tuachane na Alaska, lakini uongee neno la mwisho ambalo unabidi umshauri kitu Alaska, maybe next time asiharibu tena.
Alaska afanye mziki, aache maneno. Aache kufanya fanya mafigisu zake, aache mambo ya uchawa uchawa nini kuconvince watu. No, afanye tu mziki. Mbona mimi nafanya tu mziki bila kutegemea, bila kutukana watu, bila kufanyeje, bila kufanya vitu vya ajabu ajabu. Afanye tu mziki mzuri.
Kwa hiyo Alaska hawezi kutoboa bila kuconvince watu, kushawishi nini.
Kwa sababu mziki wa Alaska haushawishi watu. Mziki wa Alaska ni wa watu wenye kuumizwa tu. Ni mapenzi tu, hajawahi kuimbia jamii, haeleweki. Yeah, hivyo.
Bana, Alaska kama unatufuatilia kutoka hapo Utaipenda TV, nadhani umesikia alivyosema Derick.
Yeah. Yeah.
Ni msanii mwenzako pia, na kama unatakuwa na la kujibu unaweza ukamjibu. Bana, nataka kuzungumzia issue fulani kuhusiana na P-Boy. Watu wengi walisema P-Boy alivyotoka Nyarugusu kuja Canada labda atakuja kupush muziki wa Canada. Na hadi sasa hivi umeona ameupush au umerudi nyuma au uko vile vile?
P-Boy ni msanii mkubwa ndugu yangu. Yeah, P-Boy ni msanii mkubwa. Lakini changamoto zinatokeaga tu kwenye vipindi tofauti tofauti vya sisi binadamu. Na nahisi anapitia katika moja ya vipindi hivyo. Lakini P-Boy ni msanii mkubwa. Tena mkubwa sana. Ni msanii ambaye siwezi kumkatia tamaa na siwezi kumuongelea jambo lolote lile baya. Nadhani tu kuna kipindi tu yeah, anapitia. Yeah, nadhani soon atakuwa vizuri. Yeah.
Na vipi pale kwenu Canada? Wewe umetokea ni siri gani pale labda kwa nini?
Mimi na P-Boy hatuishi mbali sana. Kwanza tunaishi kwenye mkoa mmoja, sema tu town tofauti, lakini tuko pamoja. Yeah, na tunakutana mara kwa mara na P-Boy. Ukifuatilia kwenye posti zangu unaniona mara nyingi nakutana naye, japokuwa si kila siku. Yeah.
Unajua watu wengi walizungumza kama Canada huwa wana uhaba wa mastudio nini. Najua watu wengi hawataki kujifunza mambo ya production, sasa wanategemea mtu mmoja mmoja ndo akifungua mambo yake ndo aende wote pale. Labda hiyo issue imekaaje? Wewe una studio, wewe unatolea nyimbo sehemu gani? Kuna mtu ambaye huwa anakuproduce nini?
Okay. Sasa pale Canada studio, yani swala la studio limekaa hivi. Kila mtu anakuwa na home studio yake. Kama una home studio utahangaika sana. By the way, ukizingatia P-Boy kama huyu unayemdai hapa.
Yeah.
P-Boy hana home studio. Mimi na home studio mpaka sasa hivi niko na kompyuta huko, sema tu sijaleta vitu vyote, lakini na kompyuta nikifika studio na plug tu kompyuta. Kwa hiyo material yote yapo ndani kwenye kompyuta. So hiyo imenifanya nijisikie huru kufanya kitu chochote kwa wakati wote. Sio tena unakuwa unajitesa, unaenda huko, unaenda huko, unaenda huko, yeah. Kwa hiyo tunafanya hivyo. Baada ya hapo afu ndo tunaagiza kwa watu ambao wanaweza kumalizia kazi kwa ajili ya mastering na mixing, yeah.
Na labda siku chache nyuma kama miezi miwili iliyopita niliona P-Boy aliposti nyimbo yake mpya ya kwanza kufika Marekani kama sikosei. Na labda ile nyimbo alienda kuitolea kwenye studio yako au vipi?
Hamna ile pale, hamna, hajarekodia kwangu. Kuna ngoma ambayo nimerekodi mimi na yeye kabisa. Nadhani kama sio mbili hivi ambazo zipo tayari. Moja ipo tayari, yani imeisha kabisa, niko nayo tu ndani. Na nyingine ndo bado hatujaifanyia na niliki chochote kile. Yeah.
Na labda kuna utofauti gani au kuna changamoto ipi ambayo inasababisha nyie hamjatoa hiyo ngoma ambayo umerekodi nayo?
Changamoto ni video, kwa sababu nikisema audio naweza nikatoa hata leo. Yani hata leo. Lakini changamoto sasa nikitoa hiyo audio ndo hiyo vita sasa. Ila ngoma ipo. Yeah.
Kwa nini msichukue ule shooter ambaye alimshoot P-Boy kwenye ile video yake? Kwa sababu
Okay, sawa. Yule shuta ameokoka siku hizi, hataki kujihusisha na sisi. Kwa hiyo ni changamoto. Hatuna watu wengi kusema ukweli. Naomba sana watu, yani watu waongezeke kule. Yeah. Hatuna watu wengi wa kutufanyia vitu kama na hivyo. Yeah.
unajua huku changamoto ya mashuta ipo pia, lakini kuna mtu anaweza akachukua mdogo wake nini akamfunza akaanza kufanya kazi kama na hiyo.
Ishali inategemeana na mdogo wako akili yake ikoje. Sisi wengine tuna wadogo zetu hii vichwa nguvu. Yeah.
Bana, kuna siku zingine niliona tena umepost kwa sababu wewe huwa ni mtu wa kuposti posti sana kwenye story zako za Instagram. Na mimi ni mtu ambaye huwa nafuatilia story zako sana.
Yeah.
Niliona umeposti P-Boy sijui ametoka Afrika kuja huku ana muziki umemshinda amekalia torpedo tu. Na kwa nini uliposti vile?
Nadhani kuna wakati mwingine tunapeana tu zile challenge. Yeah, tunapeana tu zile challenge.
Yeah.
P-Boy bado ni msanii tu mkubwa na ninaamini kitu ambacho anachokifanya na ninaamini bado atafanya makubwa. Kweli kama torpedo anazitumia kweli basi azipunguze, maana zipogo tu siku zote. Yeah. Mara moja mara moja sio mbaya.
Kwa hiyo torpedo ndio sababu ya P-Boy kutofanya muziki.
Akizidisha hatutamuonaga kabisa. Ujumbe huu unakujia huko.
Hadi kwa sasa hivi kuanzia Alivyotoka P-Boy Nyarugusu na kuja Canada pale, unahisi amepungua kiwango au ameongezeka?
Kwa sababu hajatoa kazi back to back, siwezi kusema kwamba amepungua, yani amepungua au ameongezeka kitu. I think tumpatie muda. Ndio jambo sahihi zaidi.
Na mimi ningetaka uongee neno lolote kuhusiana kwanza na TV za pale kwenu, maana wewe ni mtu ambaye unatupa vijembe sana mzee wangu. Sijui changamoto au una shida gani.
Yani tatizo ya TV, tatizo inayosumbua TV za huku ndo inahamia sasa hivi Canada. TV za huku, kila TV na mtu wake. Kila TV na mtu wake. By the way, mimi naweza nikaandika kitu cha muhimu na cha kusaidia industry, lakini ukakuta TV zika scroll tu zikapita, na unakuta kabisa wanakujaga mimi, yani mimi bro, mimi watu wanapitaga karibia watu 100 na wanapita kwenye Insta story yangu, na wengi ni TV. Mimi watu wengi ambao wamenifollow ni TV, yani TV zote zimenifollow, lakini unakuta nimeweka kabisa jambo ambalo kabisa hili likiwekwa ni story, lakini wana scroll. Ila ukikuta mtu kaposti labda kitu fulani cha kijinga kijinga, kwa sababu ni mtu wake na anamwangalia kwenye TV yake na ni mtu wake kwenye ile TV, basi anapost. Unakuta mtu anapost tu eti sijui fulani hivi sijui vitu vingine ni nonsense. So hiyo tatizo nataka kuhamia kwetu pia, yeah.
Kwa hiyo TV zote ambazo huwa zinafanya hivyo ni za kule Canada au ni za huku Marekani?
Sasa hivi ni zote, sasa hivi ni zote, na ndio huko tunaenda kuanguka. Tulivyoanzaga hii industry bro, akina Kaka Jambazi walikuwa wanatafuta sisi, lakini sasa hivi sisi ndo tunawatafuta. Akina Gapao watu haya waongee kama naongopa. Tulikotoka sisi, tulitoka tulikuwa pamoja. Umesikia bro?
Yeah.
Tulitoka tuko pamoja, na hapa tulipo wajiulize tuko wapi na tunaelekea wapi. Tukianguka sisi na tunaanguka na TV zote. Yeah. Ndio hivyo. Maana sisi ndo wasanii wao. Yeah.
Na kuna neno uliposti kwamba ukirudi Canada utaongea kitu kuhusu wasanii wa Marekani pia. La, eti utawaambia watu wa Canada kitu ambacho walikuwa wakijui kuhusu wasanii wa Marekani.
Yeah, unajua kuna ile kitu kwamba fulani kapotea. Kama hujawahi kufika hapa Marekani hauwezi ukaelewa kwa nini fulani kafika afu kapotea. Kwa hiyo mimi nimewaambia kwamba wasubiri, nikirudi nitawaambia kwa nini inatokea hivyo kwamba fulani anapotea. Yeah. Kwa hiyo nikishafika, bado sijafika, nikifika nitawaambia kwa nini baadhi ya watu wanapotea. Yeah.
Ongea basi kwa
Sasa si nimesema tu kwamba nikifika nitaongea,
sisi unajua sisi hapa tunaiposti.
nitaongea. Lakini sidhani kama kwa sasa hivi, kwa sababu bado sijarudi, sioni kama ni sahihi kuliongelea hilo swala kwa sasa hivi ya.
Oh, na labda nikizungumzia kuhusu wasanii wa Canada, nikwambie utoe una tunzo umepewa wewe Derick, ugawie wasanii watano wa pale Marekani, ya kwanza hadi ya tano, wewe unahisi nani anafaa kupata?
Kuna wasanii wengi sana Marekani.
Kwa pale Canada kwanza, kwa pale Canada ni wasanii yupi na yupi ambaye unaimkubali?
Kwa Canada, tunzo ya kwanza najipa mimi mwenyewe.
Yeah.
Aisee, utanigombanisha na watu.
Okay.
Mimi tu najichagulia mwenyewe tu. Watu wengine nikiwataja nadhani nitagombanisha watu wengine. Unajua kuna watu wengi wananichukulia mimi ni kiongozi kule.
Yeah.
Wasanii. Kwa hiyo nikitaja baadhi ya watu afu watu wengine sijawataja, nadhani zikatengeneza tu bifu tu ambayo haina maana ya. Ndio.
Basi pale Canada kwa wasanii wote, nani unahisi ni namba moja ambaye anawawakilisha vyema?
Alaska anajidai hivyo, yeye ni namba moja, lakini mimi bado hajanishawishi kuwa namba moja.
Najua kwa upande wako umempinga, labda kwa upande wako umempinga Alaska sio namba moja. Na labda ukiambiwa wewe useme kwa upande wako nani unahisi ni namba moja ambaye anawakilisha vyema huko?
Kwa sasa hivi bado hatujapata mtu mmoja ambaye yani tunaweza kusema tu kwamba huyu mmoja ndo anawakilisha, na mtu ambaye tunaweza kusema tu kwamba huyu mmoja ndo anawakilisha. Wanakuja wanakuja wanapotea, wanakuja wanapotea. Kwa hiyo hakuna ile consistency, yani ile mwendelezo, kwa Kiswahili ni mwendelezo. Yani hakuna mtu yule ambaye ana mwendelezo. Yani tuna hilo shida Canada. Yeah. Hakuna msanii ambaye ana mwendelezo. Yani ile kusema kwamba huyu ndo anaendeleza kile kitu anachokifanya mara kwa mara. Hatuna bro. Yani tuongee ukweli. Ya hatuna bado.
Na vipi kwanza nizungumzie kuhusu kuna msanii ambaye anafanya pia vizuri anaitwa Johnny Boy, sijui unamjua au naye ndio mjui kama Gaspar.
Johnny Boy nilimsikilizaga kwenye ngoma yake moja kabla ya hii Uchomeka, kama Uchomeka.
Yeah.
Yeah.
Ni mtu ambaye yuko, ile ni hazina Sheikh. Ile ni hazina, ni dogo fulani ambaye kitu anachokifanya inahitaji utulize akili, sio miamko wakati wa kumjaji. Lakini muendelezo tu ndo tunaotaka. Kwa sababu watu wengi wanakuja hivyo, madogo wengi walikuja hivyo na tupo nao tena. Yeah. Leo wengine mpaka wana akina KG12 wakati wanaanza leo hauwezi kuamini kwamba ni wa kuacha mziki.
Yeah.
Yeah.
Una kitu gani au una neno lipi ambalo unaweza ukamwongelea kwanza KG?
Na alikuwa mbaya. KG12 ni mbaya, ni mbaya alivyoanza kweli, yani ni mbaya. Yani kuna watu wengi sana wanaumia kuacha kwake mziki. So ni mtu ambaye alianza vizuri sana. Shida ni hiyo hiyo mwendelezo tu bro. Yeah.
Labda wewe una ukaribu wote na KG Telvo.
KG12 nilikuwa naongea naye zamani, lakini watu wa Marekani bana wanapendaga wao wanatafuta tafuta tu, wao watafuti watu. So hivyo, lakini nilikuwa naongea naye zamani na sina noma naye. Yeah.
Mimi ningetaka uongee neno lolote kuhusiana na KG Telvo.
Mimi kwenye industry mtu yote yule akiachia ngazi najisikia kunyong'onyea. Yeah. Najisikia kunyong'onyea. Nafurahi ninapoona watu wanapoongezeka na sio kupunguka.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sijajisikia vizuri kwa kweli. Yeah.
Bwana, ukiachana 2025 na tuko na 2026, mwaka bado ndio umeanza. Ni kitu gani ambacho unawaahidi mashabiki zako?
Mashabiki zangu mwaka huu nadhani utakuwa tofauti sana. Tofauti sana. Sasa hivi sitaki nifanye tena mziki wa mazoea. Yaani ule mziki wa kusema kwamba natoa tu mziki kwa sababu mimi naupenda. Natoa mziki najua kwamba watu wangu wanapenda nini. Ndio mziki ambao naenda kufanya. So nadhani utakuwa ni mwaka tofauti sana. Na ndio maana sitoi tena ngoma kama natoa toa tu. Hapana. Naangalia kwamba ni wakati gani, saa gani na wanataka nini. Yeah, ndio hivyo.
Bwana, nadhani uko Marekani na labda ukifika kule ni kitu gani ambacho utaenda kuchange au ni kitu gani ambacho umejifunza ukiwa hapo?
Nadhani sasa hivi nimeenda kufungua turbo kwa sababu Marekani si nimekuja.
Yeah.
Sasa mlango umefunguka. Yaani milango ya kuja Marekani imefunguka. So I think nitakuwa na copy vitu vingi mara kwa mara, mara kwa mara. By the way, ukatae ukubali, Marekani ndo baba wa Canada. Yeah, tusipepese macho ya.
Oh bwana, mimi cha kumalizia ningetaka uongee neno lolote kuhusu wasanii wenzako kuanzia wa Canada na hapa Marekani, labda kuna kitu ambacho ulikuwa unataka kuwa.
Industry inahitaji juhudi, Sheikh. Nikikuwa nasema kwamba mimi namkubali Bin Justin na wewe unamkubali nani? Nataka kumaanisha kwamba juhudi. Jiulizeni tu kwa nini vijana wengi wakiulizwa kati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo wanamkubali nani? Wengi wanasema Cristiano kwa sababu ya juhudi. Mwanaume anatakiwa kujituma na muziki unahitaji kujituma pia. Kwa hiyo wasanii wenzangu, tujitume. Kipaji pekee hakitoshi. Hakitoshi kabisa. Yeah, kujituma. Yeah, heka heka nyingi, fujo fujo nyingi hizo, ya ndio hivyo, ndio industry inakuwa inafahamika kwamba ipo, sio kukalia mabifu. Tu na hizo heka heka, juhudi nini. Yeah.
Naye Derick hapa ni msanii kutokea pale Canada bana, nimeamua nije kumtembelea na leo yuko hapa Kansas City, Missouri, nakuja kupiga naye story kwenye kamera za Utaipenda TV. Na langu jina naitwa Official Crazy Mloma wa Basoka. Kama huja subscribe channel yetu, fanya kama una subscribe, una like na comment ili wa kwanza kupata exclusive zetu za kila siku. Ciao.